In our pursuit of progress, a Tanzanian proverb comes at mind. Ukiona vyaelea ujue vimeundwa. This saying encapsulates our purposes, recognizing the deliberate efforts behind what appears effortless. Similarly, our efforts to enhance trade and bolster industrial growth signifies international or international steps towards prosperous Tanzania, which we are all eager to see. We are as TRA, we are aligned to international best practices and guided by the pillars set by the World Customs Organizations, the WCO. Our aspiration is the one which drives us towards a modernizing customs frameworks. TRA is firm committed to realizing Tanzania 2025 development vision. We aim at elevating lives of our people through good governance, foster a competitive economy, and attract increasing investment and trade opportunities to all Tanzanians. And to actualize this vision, TRA is steadfast in approach towards digitalization, trade facilitation, and revenue enhancement. Our initiative to register industrial operators as authorized economic operators aims at streamlining the import clearance processes. Becoming an authorized economic offers preferential incentives such as expedition of clearance and dedicated facilitation window, which ultimately reduce time and the cost factors in the authorized economic operations. Becoming an AEO has the potential to significantly expedite the release of approximately 6.78 million tons annually at our port. Notably, our data from the previous financial year revealed that the top 100 importers, which represent only 2 or 0.2% of all importers, contributed an impressive 5.019 trillion Tanzanian shillings, that which accounts to 57% of our total collections. Further analysis underscores the almost that 8% of our revenue comes from approximately 550 taxpayers, equating to 1.2% of our taxpayers.
Naitwa Juma Hassan, ni kaimu kamishna wa forodha katika Mamlaka ya Mapato Tanzania. Leo tulikuwa na forum hii, tumewaitisha wafanya biashara wanaotumia bandari zetu za Tanzania na viwanja vya ndege kuingiza bidhaa nchini, na lengo kubwa ilikuwa ni kuwatambulisha kwao scheme hii ambayo ipo inayoitwa ya Authorized Economic Operators, ambayo ni scheme maalum kwa ajili ya kuwatambua na kuwa reward wafanya biashara ambao ni waadilifu kwenye kazi zao za utoaji wa mizigo bandarini, ili na wao tuwape benefit ama faida zinazoendana na uadilifu wao. Kwa hiyo tulikuwa na kikao hichi ambacho kimefunguliwa na Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato, na tumewaalika wenye viwanda, wamiliki wa makampuni ya mafuta na waingizaji na wanaotoa bidhaa nchini. Tumewaalika pia wasafirishaji ili wasikie hii message na waweze kuchukua hatua za kujoin kwenye hiyo scheme. Kwanza, mtu atakapoingia kwenye scheme hii ana fursa ya kujipunguzia gharama za biashara, kwa sababu mzigo unapokaa bandarini siku moja manake ni gharama kwake. Kwa hiyo akiingia manake itaweza kumsaidia kupunguza gharama. Na anapopunguza gharama manake anaongeza faida kwenye biashara yake. Kwa hiyo inakuwa biashara yake ni efficient zaidi, na kwa hiyo ana uwezo pia wa kushindana na biashara nyingine za nje, kwa sababu sasa yeye ana uwezo wa kufanya biashara kwa gharama za chini kuliko washindani wenzake waliopo nchini na hata waliko nje. Kwanza, hawa sio clearing and forwarding peke yake.
Clearing forwarding anaweza akaingia kwenye hiyo scheme, lakini mwagizaji bidhaa, mfanyabiashara ambaye anaagiza bidhaa na kuuza anaweza kuingia, mzalishaji kwa maana wenye viwanda, transporters ambao nao wanahusika katika usafirishaji wa bidhaa, wote wakiqualify na hivyo vigezo vilivyowekwa wataingia kwenye hiyo scheme. Sasa vigezo tulivyo navyo ni vingi, kutegemea na biashara gani mtu anafanya, lakini mojawapo ni kwamba lazima awe anatunza hesabu. Kama mtu mfanyabiashara hatunzi vitabu vya hesabu, hii skimu haimfai, kwa sababu ili uthibitishwe compliance yako lazima uweze kukaguliwa na uweze kuonekana wakati wote tu. Kama kwa mfano tumepita hatukukagua mzigo wako bandarini, lakini tunapokuja kwenye vitabu vyako tunakuta zile kumbukumbu. Kwa hiyo tunauhakikishia kwamba kutokukagua sio gharama kwa upande wa serikali au kwa upande wa taasisi zote ambazo zinasimamia taratibu, lakini ni kuchelewesha tu ule utaratibu ambao tunaweza tuende katika maeneo yako ya biashara na tukaufanya, kwa sababu unatunza kumbukumbu. Kwa hiyo lazima awe na mojawapo ni hiyo ya kwamba lazima awe anatunza vitabu, awe mbali ya kutunza vitabu, lakini pia awe na wakaguzi, vitabu vyake viwe vinakaguliwa na wakaguzi wa hesabu. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa mojawapo ni hii forum ambayo tumeifanya leo kuhakikishia kwamba tunawafikia. Kwa hiyo kupitia vyombo vya habari tunategemea kwamba hiyo taarifa itawafikia, na kupitia taasisi zao, jumuiya zao. Wafanyabiashara wengi wako katika jumuiya fulani. Kwa mfano leo tulikuwa hapa na jumuiya ya wenye viwanda, kupitia hiyo ina maana watawafikishia wanachama wao. Lakini tulikuwa na chama cha wasafirishaji, nao viongozi wao wamekuwepo hapa pamoja na members walikuwepo. Kwa hiyo tunategemea na wao watafikisha kwa wanachama wao pamoja na taasisi nyingine zinazowakilisha makundi tofauti ya wafanyabiashara. Wito wangu ni kwamba wafanyabiashara watumie nafasi hii kuboresha biashara zao ziwe zile za kiuadilifu, ili waweze kubenefit, kuqualify kuingia kwenye scheme, halafu baadaye iwasaidie katika kuwapunguzia gharama, lakini ipunguzie pia muda wa kufanya biashara.
Ndugu Edward John Uriu, mimi ni rais wa chama cha mawakala wa forodha Tanzania. Nichukue pia nafasi hii kumshukuru kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato TRA Mheshimiwa Kidata kwa kuendelea kuona umuhimu wa kutupatia ushirikiano kwenye kila jambo jipya linalokuja kwenye masuala ya kodi sisi kama mawakala wa forodha Tanzania. Nikiongelea hino scheme ambaye inaitwa Authorized Economic Operators, ni scheme ambayo ipo siku nyingi na ilianza mwaka wa 2010 hapa Tanzania, lakini haikuwa na uelewa wa kutosha ili watu waweze kuitumia kama njia mojawapo ya kupunguza gharama za uagizaji mizigo kupitia wenzetu hawa ambao wana viwanda na wenzetu ambao ni wazalishaji. Scheme hii regionally ilikuwa tukienda kwenye mikutano ya kikanda ya Afrika Mashariki, mimi nilikuwa naona aibu binafsi. Kama Tanzania ilikuwa tuna numbers ziko chini sana. Unasikia Tanzania tuna AEO ambao hawazidi watatu, lakini ukisikia numbers za nchi jirani ni 200, 300, 400, 500. Lakini huu mwanzo ambao umekuwa ni mzuri baina ya TRA kwa kushirikiana na Trademark Africa, tumefikisha namba karibia 30 mpaka sasa hivi, na bado milango inafunguliwa ili watumiaji wengi kwenye huu mfumo waweze kujoin. Huu mfumo maana yake ni kitu gani? Maana ya huu mfumo ni red carpet service kwenye masuala ya kiforodha, kwenye masuala ya kikodi, lakini pia kwenye masuala ya kupewa huduma kwenye baadhi ya taasisi za serikali mbalimbali. Labda kama ni sehemu ulitakiwa kwenda kupiga foleni, ukifika pale tena wewe sio mtu wa foleni, wewe ni mtu wa red carpet, unachukuliwa kama mlipa kodi bora, mlipa kodi anayeelewana na mamlaka kwenye masuala ya kulipa kodi, yani compliance yake level iko hali ya juu sana, of which hilo ndio jambo la msingi kabisa hivi tunalotaka kuliona sisi, ili kuweza kupunguza zile siku za kuuisha, kuchakata na kushughulikia nyaraka kwenye masuala ya haswa waagizaji wakubwa kama vile wenye viwanda, kwa sababu hizi gharama mwisho wa siku zinamwendea mlaji wa mwisho.
Lakini pia mwisho wa siku zinamuondoa yule mwenye kiwanda Mtanzania kwenye ushindani wa soko la kikanda kwa sababu gharama zake ni kubwa. Kwa hiyo kwa skimu hii na kwa kushirikiana na mamlaka ya mapato na wenzetu wa Trademark Africa, nina imani kwamba matunda yake yatazidi kuonekana kwa wenye viwanda kwa kupunguza gharama na pia kuivutia bandari ya Dar es Salaam kuongezeka mzigo mkubwa, kwa sababu muda wa uishwaji utakuwa umeshuka kwa asilimia kubwa sana.
Mimi naitwa Ratish Kamania, ni mkurugenzi wa kiwanda cha Nondo Integrated Steel Mills, tuko Mikocheni na tunayo kiwanda zaidi ya 15 Dar es Salaam Mikocheni, na kiwanda mbili changu iko kwenye AEO program which is Integrated na Industries. Na by being a member wa AEO tumebenefit kwenye direct deliveries, tumebenefit kwenye tusikague containers ya raw material, na bado few government agency wakicomply tutaweza kupunguza bei zetu za tunayezalisha hapa, bei itapungua kwa kiasi kubwa. Pia walikagua kwenye idara kama yetu ilikuwa Integrated kwamba tuna comply kila kitu inavyotaka na forodha, kwamba ya hakiki kwamba hao wanastahimili. Na mimi nilikuwa sio leo nimekuwa hiyo, nilikuwa compliant trader tangu 1990s, na tulikuwa na generate, tulikuwa 58 siku, 52 siku zile. Presently tulikuwa na generate 68% government revenue. By this year bado tuko wachanga, we are only 19, by hopefully tutakuwa 35 as we have been told today. Na tukisha kaa wote kama zaidi, then itakuwa port is also becoming a bit congestions, and by being an AEO na wote wakicomply tutakuwa na fast clearance ya consignment zetu bandarini.
Naitwa Emmanuel Kazimoto, ni mkurugenzi wa kampuni ya Dowelef International Tanzania Limited. Ni kampuni ya wakala wa forodha. Sisi ni waondosha shehena kutoka bandari ya Dar es Salaam na bandari nyingine za Tanzania. Mpango wa Authorized Economic Operator ni mpango mzuri, unasaidia sana kwenye kupunguza gharama za uendeshaji wa biashara, hasa kwa wafanyabiashara ambao wanaagiza mizigo nje na kutoa mizigo ndani ya nchi kupeleka nje, yani export. Mpango huu unapunguza muda kwa sababu mpango huu unatambua wafanyabiashara wale ambao ni compliance, ambao wanafuata taratibu za biashara na kuupa nafasi ya kwenda kwa kasi zaidi. Kadhia zao na taratibu zao za kuclear na kuexport mizigo kutoka ndani ya Tanzania hazifuati ule utaratibu wa kawaida ule tunaweza kusema labda traditional. Wanapewa nafasi ya kutokagua mizigo yao kwa sababu mfumo wa TRA ulishakagua mifumo yao ukaona kwamba inaendana na standard ambazo wanazitaka wao. Kwa maana hiyo basi wanapunguza gharama za uendeshaji wa biashara, wanapata platform ya kusikilizwa, alafu wanaungana na watu wengine kwenye kupunguza hizi gharama za uendeshaji. Kwa mfano sasa kama mtu alikuwa analeta mzigo bandarini na inapata storage charges, inapata gharama za ucheleweshaji, wanapata nafasi sasa ya ku clear bila kupata hizo gharama. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho inasaidia.
Kwa asilimia ngapi labda pengine wewe kama umewahi kutumia huu mfumo umeweza kusaidia kupunguza gharama?
Mfumo huu ni endelevu na unaendelea kupunguza gharama jinsi ambavyo watu wanauelewa. Kwa sasa tu ambako washikadau wengine wa serikali hawajaingia, mimi naweza kusema umepunguza gharama za muda wa kuclear mizigo bandarini hata kwa asilimia karibu 40. Na bado watu wengine wa serikali hawajaingia. Bado watu wanaohusiana na taasisi za serikali kama TBS, mamlaka ya chemical, mamlaka ya madawa haijaingia, lakini bado unapunguza hizi gharama. Kwa hiyo wote wao wakiingizwa kwenye huu mpango utapunguza gharama sana, nafikiri hata kwa zaidi ya asilimia 50 na kuendelea.